Kajala Masanja amegeuka mbogo, hataki kusikia chochote kuhusiana na habari ambazo zinaendelea kwa upande wa yeye kumkomoa ama kumwomba Marioo amfute Abi kwenye nyimbo iliyotajwa kwamba hii kwenye huu wimbo uliotajwa kwamba alikuwa ameshirikishwa Abigaili, na baadaye familia ya Kajala Masanja ikamwomba amfute Abigaili kwenye hiyo nyimbo kwa maana ya kwamba familia haimpendi, na baadaye akawekwa mtu mzima Ali Kiba. Majibu ya Kajala Masanja tuko nayo hapa na utayafahamu kupitia hapa Hot Chamber. Lakini kubwa zaidi, Kajala pia ameomba aheshimiwe. So hata Badi Toto Badi kwa maana ya Marioo anatakiwa kuwa na heshima pale linapokuja suala la kumzungumzia mkwewe, yaani asilete ule uzungu na usasa tuliouona hapa katikati, watu wakiukataza, lakini wao ni kama wana entertain hivi. Niko na ujumbe na message nzito tu ya Kajala Masanja kama mama mtu, baada ya haya yote yanayoendelea kwenye mitandao na yeye kutoa jibu la kile ambacho anakifahamu na kutokuwa tayari ama kutaka kuongelewa kwenye mitandao. Sasa anyways, unaweza sasa hivi kuniandikia ujumbe wako kupitia nafasi ya maoni hapo down imeandikwa comment, click tu then tutakuwa tunaenda sawa tu sasa hivi, wakati mimi napita na kuflow na hiki ambacho amekiandika Kajala Masanja kuja kwetu sisi wa Tanzania na baadhi ya mashabiki wa Marioo, mashabiki wa Abigail Chams, mashabiki wa Paula kwa kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao hii hapa ya kijamii. Niseme tu kwa mara ya kwanza nimeona Kajala Masanja amezungumza kama mama, sio kama binti fulani tu hivi ambaye watu mmemzoea, si ndio eh? Acha mimi nianze na hili hapa ili halafu mengine pia tutaendelea kuflow nayo hapo down. Mimi namnukuu Kajala wa Masanja kwa kile ambacho amekidropisha kupitia Hot Chamber right now, halafu itakuwa ni fresh tu, si ndio? Namnukuu Kajala Masanja ameandika hivi: jamani jamani, hebu naombeni mniache kidogo, ikiwezekana mnikome. Lakini pia ameendelea kusema hivi, mimi nahusikaje na hayo mambo? Nina yangu mengi sana yananitosha, msiniongezee mengine yasiyonihusu. Wakati naendelea kukukumbusha ama kukujulisha hiki ambacho ameandika Kajala Masanja, kumbuka juzi tu hapa wakati kuna hiyo video aliyoishare Paula mwanae, wakati Kajala anamwagilia maua pale akiwa na range pembeni, Kajala alisema Paula niache, nina stress zangu nyingi sana kichwani zinanitosha. So leo pia Kajala Masanja ameirudia tena hii hapa akisema hataki tena, anaomba mumkome, ana mambo mengi kichwani yanayomtosha, yanamtosha kweli, msimuongezee mengine yasiyomhusu. Ameendelea pia kusema naomba adabu ichukue mkondo wake, kunyamaza kwangu isiwe sababu ya kunitungia stori zisizonihusu. Mnikome, mnikome, mnikome tena. Hivi ndo tumemkoma au ndio kwanza kumepambazuka? Hapa chini amesema hivi, kuimba kwenyewe sijui ndo kuimba kwenyewe sijui ndo nimtoe mtoto wa mtu kwenye nyimbo. Lo. Bandugu, huyo ni K Masanja na huu ni ujumbe ambao ameshare kupitia Instagram akaunti ya kwake baada ya kuwepo story nyingi pia kwa upande wa Abigail kwamba Kajala aliomba Abi atolewe kwenye nyimbo ya Paul ya Marioo aliyokuwa amemshirikisha, na baadaye tukaona amemtoa Abigail, amemweka bwana Ali Kiba. Kwako wewe ambao umeisikia verse ya Abi iliyovujishwa kwenye mitandao ya kijamii, unaweza kushare na sisi pia kwa kile ambacho umekisikia. Unazungumzia vipi hilo? Ama unatamani Abi angebaki kwenye hiyo ngoma kuliko alivyowekwa Ali Kiba? Wapi ni wapi, saidi yako unaiona ni ipi? Kajala Masanja amekwisha kutoa msimamo wake, hajui chochote kuhusiana na hizo story, lakini kubwa zaidi anaomba atolewe kwenye hizi story za kutunga tunga, yani mnamtungia mavitu mpaka inaboa. Anasema hivi, yeye mwenyewe hata kuimba hajui, anaweza vipi kumtoa mtu kwenye verse? Mimi nadhani tufanye kama tumeelewa hivi hiki ambacho kimezungumzwa na mrembo Kajala Masanja bana, kwa sababu she is still beautiful na hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. As I told you, unaweza kunabia pia SMBA Samba. Mimi nimeenjoy kwa kile ambacho nimekisikia kwa Abigail, ama tuendelee kuenjoy na hiki alichokifanya King Kiba, mtaalamu wa muziki wa Bongo Flava bana. Wanaitazama hii hapa inaitwa Hot Chamber. Nimekujuza press ya kuniandikia ujumbe ni press imeandikwa comment, uta click hapo down then itakuwa inaenda sawa tu, itakuwa inapendeza ile kinoma noma.
Wimbo tayari tumeenjoy nao takriban mwezi mzima, na sasa hivi vita ndiyo kwanza imeanza upya tena. Mange amezungumza ya kwake, Abby kazungumza ya kwake. Jamaa, mimi naitwaga Samba siku zote, ni yape naitwaga Hot Chamber siku zote, yani kwa maana ya hot hot. Asante, mimi na wewe mpaka baadaye tutakuwa na mambo mengi sana ya kuzungumza hapa Hot Chamber. Nitakuwa na dakika kama 3, then I will be back here.